Ya kwanza ilikuwa afya yake. Kwa mara ya kwanza tunashukuru Wakenya walichagua kijana shupavu mwenye nguvu, jasiri, ambaye anaweza kutembea kila mahali Kenya mzima.
Nakuambia sisi mpaka tulijazisha hizo vitu zote, tukaenda validation exercise, tukaambia sijui wait for BDS session, tukaambia sijui prior running something na haijaifanyika. Sasa mimi nauliza, kwani Nyota Fund ilipewa akina nani?
We as former members, we are not going to accept the current regime led by Kasongo to ensure that this party, a party that used to be a giant among the parties, not only in Kenya, but across Africa and the globe, just diminish like that.
Eh? Hata 100 haikutokea. Na Gachagua walikuwa na changa 200, watoto walikosa hata fare.
I want to address this issue of ODM because back 2013, I used to be an ODM member and a very staunch one. ODM is now into two factions. ODM of Lily Party and the ODM of Workers, led by the acting party leader. We as former members, we are not going to accept the current regime led by Kasongo to ensure that this party, a party that used to be a giant among the parties, not only in Kenya, but across Africa and the globe, just diminish like that because of somebody's simple interest. Even so, this government has brought in some young man who calls himself Raila's son. And even the Odinga family have confirmed we are seeing some Horia. I don't know when Raila married a Somali lady and they gave rise to a Somali person, a Somali boy walking around in the name, I don't know, Mohammed Oro, I don't know, Keji Sarah. So we want some clarity here because this young man is walking all over with ODM uniforms, saying that he's from ODM. I don't know which position he's holding. And today morning, when I was passing through the newspapers, I have seen some ODM senior members, the acting party leader, the chairperson, Mama Gladys Wanga, they have condemned the act. They have said, we don't know why this young man is using our colors to spread his rumors. He's an ODM member. I don't know. And even personally, I even don't know. Even you, Kenyans, you know very well. Which role does this young man play in ODM? Nowhere. Meaning that the Ruto regime is trying to confuse ODM by all means. Like now you can tell, we have the Mombasa faction led by Mohamed Hassan Joho, who is already a CS in the Ruto government. We have Kakamega faction led by Oparanya. We have a Sifuna faction, which is now the Lily Party. We have the Oburu faction, which is now negotiating with the government. In fact, making the ODM party look like the Hawkers Association in this country. And we are yet to get to know what is really going on in ODM. Yeah? Because as alumni of ODM, we are going to confirm this soon and get things in the right order. Yeah.
Mzee, kwa nini una support hii mambo ya kijana Peter anaitwa Sala Oketch?
Jina yangu ni Peter Ochieng Okeyo. I'm the chairman Kibera Supershine Organization. But ODM ni party kubwa sana, na kitu nataka kutell watu wa Jeevanjee, matunda vizuri, watu wengi wanaangalia is the ODM, is the ODM. Salah ako na right because ye ni bado ni kijana, hata yeye ako na interest ndani ya party because kama ana support serikali, agenda ya serikali inaendesha, mimi siwezi kataa kama mimi, because according to me na support Salah na kitu anataka ndani ya serikali, ndani ya party, bado na support because huyu jamaa ni mtoto ya Raila. Ni kama mtu sometime anasema sijui ni Oria sijui nini, hapana. Kwa hivyo
Excuse me. Sir. Juzi Winnie alikuwa kwa TV akasema kwamba yeye hajui huyo mtu, hata hajui pale anatoka, wamjui.
Yeye anamuonanga tu kwa vipindi za baba but hawamjui totally. How come nyinyi mnasema ni mtoto wa Raila? Kwa sababu wanasema hizo ni
Between Winnie Odinga na ngoja, between Winnie Odinga na Sala nani mkubwa?
Even Junior confirmed that nonsense. Winnie Odinga.
Sala ndio mkubwa because sometime kwa nyumba ya mama yangu, sio hata ya baba, ya mama, nyumba ya mama yangu ni mama yangu alisha mimi kama zilikuwa kama napata brother yangu mkubwa kama ako ama ni aje, siwezi pinga ya brother yangu mkubwa.
Ah, Winnie Odinga.
Hata mimi siwezi jua huyu wa brother yangu nini yake iko aje. Mimi siwezi ongea kuhusu hiyo maneno because Raila hakukataa Sala. Hata Raila alikufa nje kama ako na Sala. Dubai kama ako na Sala. Mimi siwezi kataa Sala because hiyo ni familia.
Ile walienda walikuwa wanatembea naye kuhusu mambo ya biashara.
Mimi siwezi ingilia maneno ya familia, mimi siwezi. Sometimes Winnie Odinga anajua na mimi according to me najua Sala because of Raila Amolo Odinga.
Umeenda?
Najua Sala because Raila Amolo Odinga.
Angalia huko kamera.
Kwa hivyo saa hii kama watu wanataka kuongea maneno ya siasa ya ODM, waongee tu maneno ya ODM but not Sala, Winnie Odinga. Hii hapana. Hata mimi siwezi ongea kuhusu hiyo maneno. Saa hii tunataka tu kutengeneza agenda ya ODM because saa hii kuunganisha ODM ikuwe kitu kimoja, ndio Ruto president ataona ODM wako na nguvu, kitu ODM wataleta kwa meza, hata ye atahesabu. Hiyo ndio nguvu hata Ruto wenyewe president anataka ODM kuwa tu na nguvu, UDA kuwa na nguvu, alafu waungane pamoja watengeneze nini serikali next 2027.
Sawa. Okay. Hold it there, hold it there. Sawa, hold
Ni hayo.
Nimewapea serikali, nimewapea.
it there, hold it there.
Set mic, set mic.
Thank you.
Yeah, the issue of the Sala cannot. What I can say, if your mother tells you that this is your father, that's the only person that you can agree, because the only person who knows your father is your mother. So the issue of Sala being the son of Raila should not bother us. If his mother told him that that is his father, then it's true with them. But if I want to talk to ODM, no, we know and we understand a little math, basic math of life and basic math. If anything, even if it's a million, but if you multiply any figure with a zero, it will come zero. So ODM was Raila, and we used to follow ODM because the ideology of Raila. So we want to do a very simple mathematics. We know Oburu. Oburu has been senator. Oburu has been MP for many years. Oburu has been a minister. Oburu has been a former minister. And I normally hear people say that Oburu has a lot of wisdom. So if Oburu, currently Oburu has 81 years old. I have no problem with age because age is that a matter of factors. See, is that true?
Yeah.
So if Oburu has done nothing is equal to zero. Suppose that Oburu want to stay for 5 years for government to be formed, meaning that it will be zero. Because
You do nothing.
Oburu, actually Oburu, the reason why there's a lot of conflict in ODM because you have multiplied all these numbers that we've been struggling all this year with zero, which is Oburu. The number will become zero.
Why do you multiply that number with zero? Which Oburu is nothing there or Oburu? He has been in politics.
Oburu, Oburu, these are the people that have been, they say that have been advancing right.
He knows the politics.
And the main reason why we form the political parties is to grab the power.
And actually why we have been struggling with ODM for all these days, because we knew that ODM will one day catch the power. But now if we have reached at this moment, what are they telling us?
Wow.
What do Oburu telling us? And right now, we have no prepared candidate that can grab the power. So the only that thing that we can do is to negotiate.
Unalala baadaye.
Which negotiation?
Wewe wachana.
If you are saying that you are the strongest party
Kulala kwa studio.
Wewe ndio studio.
and you are the biggest party, Raila did not,
Niliinterfere na wewe kuona wewe record.
Raila hakuwa na hiyo nia ya kusupport anybody, but to make sure the poor get help, to make sure the children of the poor get better education, to make sure the children of the poor walk in tarmac road, to make sure the children of the poor get a proper food. So for this period of time, how comes ODM that been struggling with the agenda of the people has burdened its main ideal to support someone who has failed totally? So that is why from that time, ODM has been multiplied by zero.
Okay.
ODM has become zero.
Okay.
Nothing has remained in ODM. ODM ilienda na Raila.
Okay. Mr. Cheng,
Yes sir.
what do you think Salah can bring in ODM?
Yeah. For the record, ni vile misinformation na kuwa na information kidogo.
Look at the camera.
For the record, For the record, opinions are allowed.
And then voice out.
Lakini inatakikana hata ukiwa na private opinion yako, ikiwa opinion iko na information da. Mohamed Salah, business Mohamed Salah is not somebody new within ODM. He has not filed from Mars just the other day. He has been business manager for Odinga Empire for as long as 10, 15 years. Nyuma ya Raila, business development manager. Eh? Sasa ile Raila alikuwa, he did not need to come public. Kama mtu anajua biashara yote ya Raila ni hiyo Mohamed Salah. Sasa kwa bahati mbaya mzee alichukulia hata the final 2 months mwenye alikuwa na coordinate medication ni that Mohamed Salah. Huo nafikiri Raila alikuwa mwendawazimu, anakaa na mtu amjui mwezi 2 na ako kwa hospitali, yeye ndiye anaita daktari, yeye ndiye anaita nani, hata family wajui. Was Raila mad? Huyu mtu mnasema mjui, sasa Raila ameenda, his brother tena amemchukua kufanya ile kazi yake. Kwa hivyo wewe kama hujui Mohamed Salah, wewe ungepata information who is Mohamed Salah. Usikuje na information yako.
But there's a letter which is circulating about the party chair differ with him in his meeting he held yesterday.
No, yes.
Not only the party chair, even the leadership of the ODM.
With due respect to authenticity ya hiyo letter is in question.
Yeah. Voice, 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 use your voice up.
With due respect to his question, hii vitu ya kupatikana kwa simu circulating which are unverified, hizo I will not comment. Ungewacha ni build then I present. As we speak today, huyu Mohamed Salah bado ndio business development manager wa Oburu Odinga. Eh? Oburu, unless you are saying Oburu ni wazimu, you cannot make independent judgment. You know, even in my house, ile biashara nafanya nje, iko zingine hata bibi yangu hajui. Property zangu zingine bibi yangu na watoto wajui. Sasa mi nasikia dada ya Raila anauliza ati huyu Salah ni nani? Salah ni kama Raila hakumwambia huyu Salah ni nani. Sasa yeye ajue akubali tu. Akubali tu. Oburu pia hawezi explainia dada yake ile vitu anafanya na wanaume wenza. Eh? Private business. So your sister cannot ati mimi naona mtu mwingine anakaa kando ya ndugu yangu. Ndugu yako hajapiga nduru. Eh? Unless you're saying your brother is senile. Yes. Sasa nikirudi now back to, I bring it closer to you. Ijulikane watu. Mi nasikia hii dada ya Raila ati analalamika ati pesa inatembea kwa ODM. Eh? Pesa inatembea kwa na hajui inatoka. Mi nauliza nyinyi, hata kwa hii bunge la wananchi, mnataka mahali pesa itembee iko njaa ama mahali iko 200, 300, 400? Sasa ikitembea ni mzuri ama ni mbaya?
Ni mbaya.
Eh? Why should you complain when money is
Ni mbaya.
Ni mzuri sana.
circulating?
Mbaya.
Watu wanapata pesa.
Ulikuwa sasa uliongea, si kuongea. Sasa ulikuwa na present. I'm trying to educate you.
Continue.
Eh? Hapa iko marafiki yangu walienda mkutano ya Wiper hapa. Mkutano ya Wiper na DC hapa Ufungama. Eh? Hata 100 haikutokea na Gachagua walikuwa na changa 200, watoto walikosa hata fare. Eh? Sasa chama ile hata shilingi 10 itembei, na hii chama hii yetu ya ODM hii mnapinga, iko pesa ya helikopta 1,200, 10,000 hata. Sasa kama businessman moja ana support chama, is that a plus or a minus?
Okay.
Eh? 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 Eh. So nobody should complain that money is circulating. Sasa nataka ODM ikose hata maji ya kunywa, we mwenyewe hujatoa ndururu yako. Philanthropist ama businessman wenye wamekuanga, unajua huwezi ambiwa hii pesa inatolewa na hii ya Mohamed eh? Vile kama Raila anaenda mkutano wapi, we Ruto hujatoa pesa ya mafuta, hata ukiitisha utoi. Sasa helikopta na mafuta ikipatikana tena unalalamika ati mbona ODM wanatembea na helikopta. Ulikuwa unataka watu waende kwa mkutano wa ODM mguu, ati chama iko na pesa. Utakana ulalamike kama chama haina pesa ama chama iko na pesa. So they are off message. Nikikuja
Just hold it from where you hold it.
okay.
Willis, can you take it on? Or there's somebody who has another opinion, you can give, come in.
Yeah.
You can respond.
On the same note, eh?
Yeah, wait kidogo.
On the same note, eh? Mimi napenda kusoma kwanza. On the same note, eh? Hii ODM, number one, it is very clear from the Secretary General. ODM haitumii pesa yake. Sasa hivi inapewa handouts na serikali ya nani? Ya William Samoei Ruto. Na mahali tumefika kama Wakenya, hatuendi kupokea tu pesa kwa sababu pesa hatuna pesa. Now we must authenticate the source of the money. Saa hizi watoto wa grade 10 hawajaenda shule. Hiyo pesa wanafaa kutumia kwenda shule ndio hii ODM inatumia kutembea Kenya mzima. Umeelewa? Saa hizi wagonjwa hospitali SHA haifanyi kazi, claim hazilipwi. Mahospitali zimegoma, wananchi wa Kenya hawapati huduma. Hiyo pesa ndio UDA inapaka watu rangi ya yellow na ODM inapaka watu ya orange, inawapeleka kwa mikutano kukula kuku, kukula chakula kubwa kubwa na kupewa fare 1,000 kwa moja na kumi kumi, na ili hali wagonjwa wanataabika hospitali. So sisi kama wananchi wa Kenya tumeanza kuwa serious. Before nipe 200, lazima uniambie pesa umefanyia bidii ama umetoa wapi. Juzi hapa umeona State House, President wa Kenya anatembea Kenya mzima akilaunch kitu inaitwa Nyota Project, na hiyo Nyota Project ni kitu inatoka wapi? World Bank. World Bank imetupea grant, lakini president wa Kenya anaomba vijana wetu details zao zote, KRA, ID mpaka biometrics, na ni grant ya World Bank. Na mimi nataka kuuliza Wakenya, jameni, it's high time tukue waerevu. Enzi ya Uhuru Kenyatta tulipewa hii grant ya World Bank, lakini hatukuzungushwa inazungushwa hapa. President anatembea na motorcade worth 100 million per day kwenda kupea vijana pesa ngapi? 50 million. World Bank imepeana vijana pesa ngapi? 50,000. Ruto anawapea pesa ngapi? 22,500. Lakini ile ambayo inaingia kwa akaunti ya kijana ni pesa ngapi? 20,000. Amekata, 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 na hiyo pesa tunataka ifanyiwe audit. Nataka kumwambia Auditor General Mama Faith Gathungu, control budget Mama Nyakango Margaret, fuatilia hii pesa ya Kenya kwa sababu grant World Bank imependa 8 billion. Ruto ile pesa anazungusha ni 5 billion, na hiyo pesa anaikata mpaka mwisho. So sisi kama Wakenya, Ruto hawezi tumia 100 million kwenda kupeana 50 million, na hiyo ni pesa ya serikali. Na ndiposa nimeambia wananchi wa Kenya hii mwezi haitaisha, tunaenda mahakamani, Ruto arudishe pesa ya Wakenya ambayo ame waste kuzunguka Kenya, kupoteza wakati ya Wakenya, anazunguka Kenya kuharibu pesa ya mlipa ushuru, anazunguka Kenya kueneza uongo, propaganda ya kwamba ako kazi na hakuna kazi anafanya. So we are now serious.
Hii Nyota project lazima tuisimamishe mpaka, kwa sababu iko na discrimination. Kuna watu wengine hawapewi hiyo pesa, kuna wengine wanapewa. So tutahakikisha kwamba serikali yetu inanyooka. Hatuendi kupokea pesa kwa sababu ya pesa. Nani hapa pia tuko hapa watu kama 200. Nani amepata pesa ya Nyota? Hakuna. Sasa hii pesa nani anapewa kwa hii nchi? Nani anapewa hii pesa? Kwa sababu mimi sijapokea, mimi ni kijana, mandugu zangu wote ambao ni Gen Z hawajapokea hiyo pesa. Mimi nauliza serikali ya Mheshimiwa Ruto, watuambie nani anapokea hii pesa ya Nyota? Kwa sababu hii ukiangalia hii Jeevanjee kuna vijana kama 1000 na hakuna kijana hata mmoja amepokea hata shilingi 2000. Na mimi najiuliza hii pesa Ruto anasema anapeana vijana, nani anapea? Number 2, hii kazi Ruto anazunguka Kenya mzima kulaunch mambo ya Nyota project. Hiyo ni kazi ya PS. PS kama akina vijana hao, vijana wameajiri juzi hapa, akina Fikirini Jacobs, wanafaa wafanye hiyo kazi. Sasa vijana wamepata, president anafanya kazi yao, so wa kawaida kwa ofisi. Ruto mwenyewe anafaa afanye kazi za maana za policy making, kazi ya kuungana na nchi zingine, kufanya mambo ya bilateral relations, lakini anaanza kufanya kazi ya ma PS, kuzunguka na mfuko ya Nyota project ambayo ni ya uongo, ambayo haina kitu ndani, ambayo iko na matawi na hapa nje imeandikwa pesa. So nataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza iache kusambaza propaganda, isambaze maendeleo kwa Wakenya. Asanteni sana.
Yeah, my parting shot. My
No, I respond. I think I have a right to reply to what Willis has said, lest wananchi be misguided. And I would request Willis to sit down for me to educate him on what government is doing.
Hello? Yes.
Sometimes mtu anaongea so vehemently, anaongea akishout sana mpaka unaweza fikiria ile kitu anasema ni ya ukweli.
Hello? Hello?
Kitu ya kwanza, pesa ya Nyota iko na mpangilio yake. Kuna vile mtu ana apply online akitumia rununu ya simu. Kweli ama uongo? Unaenda kwa application, una apply, unaweka project yako, wana verify, wakiona una qualify, unapewa. Wewe ukaamka asubuhi nyumbani, ukuje Jeevanjee, hauna simu, haujaenda kwa hiyo application, hata hujafanya any attempt ya kuapply, hata hujauliza. Huyu Willis nimekuwa na yeye miaka mingi, hata nimekuwa na yeye siku mingi, and I'm very very ashamed kusikia kwamba yeye ni kijana na hakuna siku hata moja yeye mwenyewe ameniuliza hii pesa ya Nyota mtu anaweza pata aje. Tunaelewa ndugu yangu? So I think sometimes wanasemanga hata kwa Biblia Mungu alisema jisaidie mpaka mahali fulani, alafu mimi nikusaidie ile imebaki. Kweli ni ya kwamba kila mahali Kenya mzima saa hizi kama kuna kijana ambaye ameapply, hata kama ni wangapi, there are young men and women who can come out today to say government has given me this amount of money and I do not need to know anybody to get this particular money. Uzuri ya Nyota ni ya kwamba hauhitaji connection. Ochieng sio lazima anijue ndio apate hii pesa. Unashika tu simu yako, unaingia kwa application, unaingia online, una upload project yako, unakuwa verified na ministry. Kesho unasikia wale wangwana wote ambao waliapply na nini yao ina make sense, wanapewa pesa. Kweli ama uongo? Na ameenda kila mahali Kenya mzima. Kitu ya pili, Willis ana criticize president kutembea Kenya. Kila rais ako na style yake ya kufanya vitu. Wanasema Kibaki alikuwa anajenga barabara bila kutoka State House. Kibaki alikuwa mzee na kila mtu anajua Kibaki alipata uongozi akiwa in a wheelchair. Unge expect rais ambaye alikuwa na bado anafanyiwa nursing State House azunguke Kenya, yet yeye mwenyewe priority ya kwanza ilikuwa afya yake. Kwa mara ya kwanza tunashukuru Wakenya walichagua kijana shupavu mwenye nguvu, jasiri, ambaye anaweza kutembea kila mahali Kenya mzima akiweza kuwaambia watu mikakati. Kwa katiba, na I'm very happy my friend here is a lawyer. Kuna kitu inaitwa public participation. Ni sikiza, kuna kitu inaitwa public, lazima kiongozi atembee aeleze watu mikakati ambazo ameweka in place. You must go around the country, explain to people this was the manifesto.
That's what they are asking.
Yes.
William Ruto has put in place the plan he has for the people of Kenya.
Yes. Yes, he has. And right now I'm very happy out of the very many things which were in the plan. Kitu kama affordable housing. Right now we have people in slums wherever in Willis information. Najua shida ya Willis, kitu ya kwanza na wale wangwana ambao wanaoppose serikali. Kwanza the plan yenyewe hawajasoma.
Kwa hivyo wanasema rais hajatenda kitu kwa sababu hata wajui in the first place alipromise nini.
What do you mean kama unasema hawajasoma?
Let me explain. Let me explain. Kitu ya kwanza, rais alipromise affordable housing. He is delivering on it. Number two, alipromise ya kwamba ile mikakati ambayo Uhuru alikuwa ameweka in place ku reform the healthcare sector ya affordable healthcare, yeye mwenyewe amekuja kumalizia, ndio anaendelea kuirekebisha, and I'm telling you, yes.
Hold it there. Let this brother Willis a minute, let him.
Naweza mwambia hiyo ya Nyota, hiyo ya Nyota.
Sawa, sawa, utachukua mic. Utachukua mic.
Haya, hiyo amesema ya Nyota, hiyo Nyota project mimi nilienda nika apply.
Angalia hii.
Oh, nilienda nika apply na tukaulizwa hiyo maswali, sijui you come from where where. Tukaambiwa tuende Kandara Stadium. Mimi ni mtu wa Murang'a. Kwenda Kandara Stadium, wakachukua details zetu, wakaandika hapo kwa paper, wakatuambia hiyo ilikuwa validation exercise. After hapo wakasema tutatumiwa message ya kuonyeshana ile pesa utapokea kwa hiyo Nyota Fund. Haya, tena tukaambiwa hiyo Nyota Fund ikaholdiwa Nyeri. Kuholdiwa Nyeri, tukaenda mpaka kwa hiyo stadium. Kwenda hapo ulikuwa unaambiwa hiyo Nyota project uende kwa pochi la biashara. Wakati walituwekea hiyo prompt ya hiyo uweke namba yako kwa hapo pochi ya biashara, mpaka wa leo haijairudi. Hata leo nikiwaonyesha message inaniambia sijui you receive
Hakuna pesa mmepokea.
there is a your
Yeah.
Unajaribu kutuambia hii Nyota project is a
confirmation.
It's a scam.
selective.
Nakuambia sisi mpaka tulijazisha hizo vitu zote, tukaenda validation exercise, tukaambia sijui wait for BDS session, tukaambia sijui prior running something na haijaifanyika. Sasa mimi nauliza, kwani hii Nyota Fund ilipewa akina nani? Watu wenye walipewa ni wenye walikuwa stage managed. Kama kuna jamaa anaitwa Vincent Boreithi wa kwetu Kandara, alienda akaongea hapo mbele ya jukwaa ya president. After ameshuka kwa hiyo jukwaa alikuwa na 25,000 yake, lakini sisi hatujai receive. Kwa simu alikuwa nayo na sisi hatujai receive. Sasa mimi nauliza hii Nyota, hebu nijibu hapo.
So
Ngoja kidogo, wacha wewe.
Yeah, alianguka.
my good friend, I think vile nimewaambia hapa, Nyota project is one of the biggest scam we have ever had in Kenya.
Why do you say it is biggest scam?
Is the biggest scam. Eh?
Validate.
Number one, is the biggest scam.
Just.
Eh? Number one, the government of Kenya received 8 billion from World Bank. I have the records. I can table them wherever I'm requested, even by the government, even by the state, even by the courts of this country. Number two, whatever they are claiming to give the youth of this country is against what the World Bank recommends. World Bank has recommended 50,000 to every youth. But what the government is recommending is 20,000. Sawa sawa. And in that 20,000 ni kipindi. Umecheki? Ni kipindi.
Now hold it there.
And that's why I asked the question here. Out of these 1,000 youths who are here in Jeevanjee, nani amepokea hiyo pesa? Hakuna. Kijana wangu hapa ameconfirm, walikuwa wanazungushwa. Mnafikishwa kwa kiwanja, wananchi wa Kenya wanaambiwa vijana wamefika wengi, wamepewa pesa kwa wingi na wanapewa vijana wangapi? Wawili. Hao vijana wawili ni wenye Ruto amelipa kama magoons wakuja hapo kwa hiyo kiwanja kuconfirm ya kwamba wamelipwa pesa. So Ruto amepea guni wawili, vijana milioni 1 hawajapewa pesa.
Now hold it there, hold it there.
Umeelewa? So it's a scam. Sawa sawa.
Hold it there.
It's a scam.
Let us take the phone and let me take it back.
My good brother here was unlucky.
Yeah.
Yeye alijaza form hakufaulu. Watu Murang'a wamechukua. Iko wenye walijaza na wako na project ya maana walipita mtihani wamepata
Hakuna.
Bahati mbaya kwako, bahati mbaya.
Kwa nini bahati mbaya kwangu?
Nikiendelea, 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 nikiendelea.
Wacha ujinga tuonyeshe mtu mmoja amepokea pesa, tuone hiyo message hapa hivi.
Naambia my brother Willis, World Bank iko na ofisi hapa kubwa sana, World Bank country office, hata ndio inasimamia Afrika yote.
Wapi?
World Bank Africa headquarter yake iko hapa Nairobi. World Bank East Africa headquarter iko hapa. Kama walikuwa unafikiria wajasikia hii vitu yote mnasema. World Bank hailalamiki vile pesa ile walipewa. Sasa hii porojo ya opposition tumezoea. Tumezoea. World Bank Africa is headquartered here. World Bank East Africa, World Bank Nairobi office. Wacha nirudi sasa mambo ya ODM. We are very clear. Kwa structure ya party, the current party leader and executive chairman is one Dr. Oburu Oginga. Processes zile walichaguliwa nao zimeelezea.
Kama iko junior officer kwa party, iko party leader, party chair, secretary general ni clerk. A clerk cannot purport to contradict the chairman. Tunajua hii clerk anatumika na
So who is the clerk you're talking about?
Secretary general ni clerk, Sifuna ni clerk.
No, is the head.
Oh no, we must be very, I am on the floor.
No,
I'm on the floor. I'm on the floor.
no,
I'm on the floor. I'm on the floor. I'm on the floor.
no, allow him. You should withdraw that.
I'm on the floor.
No, yeah.
I can also make you withdraw. Are you a member of ODM?
Eh?
Are you a member of ODM?
No, I'm not. I'm member.
So basi nyamaza, basi nyamaza. DCP iko na chairman anaitwa Gachagua. Sasa karani mwingine huko chini atapinga Gachagua na ameandikwa kazi na nani? To put it in a language you can understand.
Okay, Uchumi.
But Oburu is an acting party leader.
Wacha ni Willis kwanza ni mtu wa Jubilee. They have no locus standing in matters ODM.
You are a member of which party?
Unaona they are equal.
Mara UDA, mara ODM, confirm.
That's why I don't want like coming to your show. I don't respond to, unajua utafanya nitumie vulgar language. Hao wakiongea mimi na nyamaza.
No, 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 don't use the word vulgar. Sawa,
If you cannot control them, then don't call me to your show. Allow me to present. Minus interruption.
sawa, present, present, present.
Minus interruption.
Sawa.
Minus interruption.
Continue, continue.
Continue in a minute.
As we speak, any party, hata kwa nyumba iko mzee, iko bibi na iko watoto. Mtoto kama anaona amekuwa mkubwa sana, unaambiwa toka ukatengeneze boma ya, lakini kama uko chini ya mzee wa ibo, the structure is very clear. Hata huyu I want to go on record. Oburu Odinga amevumilia hii mtu secretary general is too much. If I was Oburu Odinga, anaenda nataka the time ya ku suspend Sifuna it was like yesterday. No, ilipita kita. Tutaki kusikia mtoto anacheza na party kubwa, eh? Anacheza na party kubwa, the biggest party in East and Central Africa.
Saidia huyu mic.
Na wewe ni secretary. Kama iko wakili wengi sana kwa ODM, more than 20, more than qualified hata kuliko Sifuna. Kama iko watu wa chama ingine tunajua anatumika na Uhuru. Kama Uhuru anahitaji yeye huko kwa Jubilee, achukue akaongeze yeye msara, aweke secretary general huko juu. Lakini tena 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 ya Sifuna kama secretary
Sawa, it's okay, it's okay, it's okay,
Sawa, tumekupata, tumekupata.
general wa ODM iliisha one year ago.
it's okay.
Hata yeye ndiye amechelewa na yeye.
Okay,
Tumekupata party hawker.
Asanteni.
okay. Take it on, my brother. Let him take it.
Yeah, I want to respond in two, actually in three things.
Respond.
Number one, ODM iliuzwa, mambo ya ODM tulimaliza. We have other alternative.
ODM is hope.
Actually, we are the voice of all alternative for ODM.
Why do you say ODM was sell?
ODM was sold because if Chama itself can say that we cannot now have a president candidate, and the main reason why we form political party is to have the candidate and the candidate to grab the power and help his people according to the ideology of the party. Meaning that ODM as no more. There's other alternative that actually we are going to give, especially the Piny Luo nation, we are going to give the best alternative ever. That is better than ODM. Number two, the money that is working in ODM. The main idea of this money is working ODM, not for people to get that money, but to make sure that ODM has been destroyed completely. Because the plan that the president has with the Kenyans' money, the only the party that was able to rescue the Kenyans was ODM. So what we want to make sure that ODM is destroyed completely is when it come in, because it is in record. We know the parties. There was parties, many parties even in Mount Kenya. And actually it destroyed completely, and they came up with one party that is called UDA.
UDA.
Then lastly, we as the youth of this country, actually we forgive, we tulimsamehe Ruto for many things. Number one, alitupeleka pale KICC, tukafanya some narrative interview ati he is taking us Germany. Actually, alikuja akatudanganya, hiyo tuliacha.
So you will apply to go to Germany.
We actually applied, and I was given some successful card.
Then you didn't go.
And what President president does not know. We are in the world where the transparency and accountability is at our fingertips. So the people who are there, we exchange the numbers. We exchange our numbers. So if any case kama kitu imetoka, your member can inform.
Jamani.
If you want to tell me that all people who applied for interview, there was no even one person that alipelekwa Germany.
Okay.
So you want to tell me that who are they? Then mambo ya Nyota is the same. Apply Nyota. Mimi, I've done some things to do with building. We apply those is at we are bringing job recognition and whatever.
Job recognition.
So the best thing that we are going to do, actually, we tumemsamee mara mingi sana and tunaweza kusamea, tulikusamea ile ya kwanza ya kwenda Germany, tumekusamea hii ya building, housing and whatever. Now hii ya Nyota, we are not going to forgive you because you have pushed us. Ametuweka hadi kwa wall in such that we cannot breathe.
Okay, hold it there. Hold it there. Take it on.
Okay. I just want to challenge my senior colleague here.
Yeah, my good friend. Then I will come back.
Mimi niko na tu swali moja ya kumuuliza.
Ongea, angalia kamera hii.
Yeah.
Tutaongea about vitu mbili.
Yes.
About to challenge my comrade here.
A minute, a minute, a minute.
Swali ya kwanza ni kuwa ameongea about Sifuna. Sifuna pale he was not elected. Umetumia the word called senior Dr. Oburu Odinga. Oburu Odinga who elected him to be a party leader.
I will answer.
He was not elected. Kwa hivyo mimi nikiangalia the whole leadership for ODM, nobody elected them.
I will answer.
Nobody elected them. So ukiongea pale ukisema Sifuna, Sifuna must do what? Must resign ama anafaa fukuzwe. ODM ni chama ya only one region ama chama the party the only tribe called country of Kenya.
I will explain.
So mkikuja hapa, I like saying my brother from Luo Nyanza, hii kitu mnaekea Sifuna, Sifuna, sijaona mtu ana defend Sifuna kama ametoka ule anapinga Sifuna hajatoka Nyanza. I will agree with you. You will agree with me, not with you. You will agree with me. Sifuna is a public leader. No public figure. No, not public leader. It's a public figure. When you say that Sifuna, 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 Sifuna akiongea anaongea sauti ya huyu jamaa amesema youth as a youth. Sifuna akiongea anaongea about ule mama mboga, ule mama huyu jamaa alikuja jamaa vipindi kusema bottom up economy. Sifuna akiongea anaongea ule mtu wa Tharaka Nithi kule chini wa Turkana. When Sifuna speaks anaongea ile sauti yangu juu mimi I have unable mimi sitafika pale ya senator. Ah, pale senate because when he speaks mimi nasikia anaongea ile lugha mimi wananchi wa chini nataka kuongea. Kitu ya pili about Nyota. William Ruto aanze kutuletea vipindi. I know you are a supporter. Na nyinyi watu wa Nyanza mimi nashindwanga sijui mlirogwa ama mlifanya nini.
What is it, Nyanza only ama hivi?
Good. No. If you see people from Nyanza, no, wale watu wa Nyanza ndio wanapewa wanafanya nini?
Akemale.
They are supporting this guy. And this guy is doing the wrong thing. Ukweli wa mambo, Nyota, if you give, unakuja hapa Jeevanjee, unatoa, unachukua kijana kama huyu, unampea 22,000. Ama for example mimi sina experience ya kazi, sina experience ya biashara, unaniambia nifungue trolley. That's a work of MCA, not a president. Akona ma PS. Akina nani wafanye hiyo kazi? That's the work of what? A PS no or a MCA. Not say rais anatembea akisema anapeana Nyota.
Imagine.
Anapeana Nyota for 22,000. For what for? Hiyo pesa nafaa anakuwa anaheka hiyo 22,000. Sio kila youth ako na ile nini. Mtu ako na pale ako na stress zake, utampatia do enda buy drugs. Utampea do enda ingia pale kwa club akunywe. Utampatia do enda pale ana hajalipa rent miezi 3. 22,000 na maisha saizi itampeleka wapi seriously?
Okay. Ukima, wacha ule brother yangu ako na red aongee kidogo.
I've been adversely mentioned and questions directed at me. Eh?
Yeah, I'm just a minute. I will give you. You just come in.
Roger.
Okay, thank you.
Oh,
Yeah.
Sawa, continue.
Yes, thank you. My name is Morgan Kipleting Korir from Eldoret. Yeah? Eldoret.
Ongea na nguvu.
Eldoret.
Yeah.
So I'm a supporter of the UDA, United Democratic Alliance. I'm here to support His Excellency the President. Let me tell you one thing, my good friend. No, I think he was here. Yeah, he was a lawyer. So how comes you are saying that ati rais alikuwa anasema ati watu wanapata 25,000 alafu kufika M-Pesa mtu anapata 20,000? Is it 20,000? Are you sure? You know, sometimes ni vizuri tuongee mambo ambayo tumeiona, unaona? Watu walikuwa wanapata 22,000 alafu unapoanza biashara ile kidogo ambayo unaweza kuanza sasa, hiyo 25 ingine 25,000 inakuja ni after umeanza, si ati saa hizo. After umeanza at least wanaona kweli you are At least uko na idea kidogo.
You are serious.
So ni vizuri kusema vitu ambayo uko sure. Tusianze mambo ya kulinda serikali sometimes. Unajua we have to appreciate hata kama amefanya mahali ni vizuri ku appreciate hawa. Kitu ya kijambo ambalo no, let me just relax, relax, eh?
No interruption. Nobody interrupted.
Wacha malize, wacha malize.
Sija kuinterrupt.
You must train these people.
Wacha niseme kitu ya pili, not even let me add on that, eh. Walikuwa wanasema per ward there was 70 youths.
70 people.
Mimi niliapply but actually ilikuwa imefika hiyo 70, so wao wa 70 at least wakapata. So mimi nafurahi kwa sababu wao walipata. Mimi siwezi sema ati aje, ni vizuri walipata.
Okay.
Kuna huyu jamaa anaitwa Justin Muturi alisema ati wakati wa Uhuru there was this Nyota ilikuwa imeanzishwa. Nataka tujiulize maswali. Wakati wa Uhuru ilikuwa mbona hatukupewa? Mbona sisi youth hatukupata? Though I was a student that time, but actually mbona wale wakupewa? Mbona nyinyi sasa wenye mlikuwa hiyo time hamukupata? Hakuna kitu ya pili, kuna hii affordable houses. Affordable is just to create unemployment. From the time Kenyatta was here, from the time Moi was here, Kibaki, Uhuru, actually kazi haikuwa, but actually mbona saizi tunalalamika? Do you think tunaweza change 60 years in 5 years? Sometimes we have to appreciate the president kwa chenye amefanya ni vizuri. Talanta pale wasaizi wanasema wataita nini? Raila Odinga Stadium, but actually ni vizuri.
Hold it there.
Yeah.
Hold it there. Take it on, my brother.
Thank you.
Thank you, sir. Mimi nitaongea kwa Kiswahili
Naongea tu kwa Kiswahili, haina shida baba. Tuko kwa mjadala.
very categorical.
Yes.
Naweza sema hivi, mimi sio youth.
Yes.
Ongea na nguvu kidogo.
Mimi sio youth. Naongea, nataka kuwaelimisha vijana kutoka kwa serikali yenye nimeona ya Daniel Moi. Kama nilikuwa shule, nilikuwa napata maziwa ya bure.
Unaweza ongea na nguvu kidogo baba?
Hiyo ndio sauti yangu.
Sasa.
Nasema hivi, nataka kuambia youth. Youth kwa saa hii, vijana wa siku hizi, naweza waambia wako wanyonge, hawajui kujituma, wana criticize serikali. Lazima ukuwe na serikali ya siku. Na tuko tunaenda kitu Kibaki alianza kitu inaitwa Vision 2030. Tumebaki na miaka ngapi ifike Vision 2030? 3 years. Na kuna mpango ya dunia, si Kenya. Usipige kelele kwa president mwenye uko nayo saa hii dunia mzima. Eh? President mwenye anachaguliwa saa hii anafanya kazi kulingana na dunia mzima, inaitwa New World Order. Na Kibaki aliweka Vision 2030 mimi nikiwa kijana wakati hiyo. So mimi siwezi ongelea mambo ya Nyota kwa sababu mimi siwezi hata apply. Hata hiyo nini siwezi bonyeza kwa sababu nimeshapita.
Ah, si uko na mtoto anaweza apply ama mtoto wa ndugu yako hivyo?
Hiyo ndio nasema Nyota ni scam tu kupanga dunia.
Wewe kwanza unasema hivi kwa TV, nani atakupatia pesa?
Hiyo ndio ile kitu najaribu kusema. Ni kupanga dunia, kupanga dunia. So ile kitu tuangalie, mimi naweza kuadvise mtu vijana wa saa hii, hata kama mtoto wangu pia ameshafika iko, ni kujitu na kukaa na serikali.
Kujituma.
Kama Kenya saa hii, hata kama mimi nataka kuanza biashara, lazima nipange biashara within 10 years, kwa sababu kuna serikali itaingia iharibu hiyo biashara. So upange biashara yako miaka 10, itakuwa imekuletea interest ama itakuwa imekuchoma. Ukishamaliza miaka 10, kuna serikali ingine inaku. Tuangalie Uhuru alianza Boma Yangu. Boma Yangu na affordable housing kuna tofauti gani? Si ni kitu moja tu. So lazima tuangalie serikali. When you want to do business, fanya kazi. Tunapangwa sana akili dunia mzima.
Okay.
Ukae na serikali mwenye iko. Asante sana.
Okay, hold it there. Yes.
Yeah, no. No, thank you very much, my dear friend. And let me say one thing. It is a wonderful moment. In fact, it is a very wonderful show. I wish you the best. These people, before we allow these people to engage the public on this government delivery, these people need capacity building first. In fact, you guys, you need to be trained because you are clueless and propagating nothing here, yet you are being given platform only to confuse the rest of the youth. Youth empowerment started by early 90s. That was when Moi was there. Moi was doing it through fundraising. How many had it? How many saw it? I have a number of friends who benefited, 1993, 1994. For Moi's case, it was a fundraising. Wajumbe walikuwa wanapeleka pesa. Nani alisikia hiyo?
Walikuwa wanapeleka pesa alafu wanakuwa wanagawa youth.
But they were receiving.
Listen first.
Please, nobody interrupt.
Listen. You are not, in fact, by then you ulikuwa mtu.
Address, ignore him. No.
Then
Sasa alikuwa amezaliwa hako, sasa kwa mtu, alikuwa mtu.
wajui this guy is clueless. Kama chenye imempata ndiye hawezi sema, ile atasema aje, hii imempata practice.
Because
So then it did not benefit all. Only the few aggressive and unini people ndio walipa, a spirit wenye walikuwa na idea ndio walipata.
With idea.
Na maisha yao ili change.
so you are trying to telling us hiyo ilikuwa ni lazima uende ubaki ujulikane ndio upate hiyo pesa.
Listen, eh? No.
Because how will you be aggressive or get it?
No. No, nimesema aggressive wenye walikuwa na idea, wenye walikuwa, you must be a person who is aspires. Unaona? But critics hawakupata. But we are training our youth to criticize everything. Instead of asking, how can I get it? He's asking how many have gotten it. So that is not the right procedure. Then two, it came again by 2005, when youth ministry, youth empowerment was introduced by Kibaki government. Hii sasa ilinipata and I'm a participant. Huh? Youth empowerment came, people, in fact, the first minister for youth affairs like, anaweza kuwa nani? Alikuwa ni Otuoma ama nani? How many? Huh?
You, Tuoma, there have been many.
The first minister for youth affairs alikuwa nani? Nani
Sababu
Hiyo
anaweza kumbuka?
alipitia.
Was it Otuoma?
ilikuwa kitambo, tuko tumezaliwa.
Jana tuta nini? So, but I can remember the first PS was Kinuthia. So I can remember Kinuthia because I was engaging Kinuthia pale Uchumi House. He was there. Huh? On issues of youth empowerment.
Don't interrupt.
That is when opportunity was given
Wewe hakuna mtu alikuinterrupt.
Okay.
for youth to create organizations, register organizations. Many remain pessimistic. Huh? Just listen first. Listen, many remain pessimistic like this one's here. They were left there. So Nyota is another youth empowerment initiative by World Bank.
Among us.
Hold it there. Hold it just there. Ochieng, take it on.
Do you have anybody who have received this money? Then we give him more 10,000.
For the record, 5 billion, 5 billion, 5 billion huwezi gawia youth wote. Iko na allocation. Hata tukiandika police 10,000 kila ward tunasemanga tunachukua watu tano ta. Kama hii ward ya Starehe, hii ward ya town CBD iko na youth 50,000. Polisi wanatakikana tano. Wenye wameanguka mtihani kama huyu ndio watapiga tu tano wa hapa, si wanachukuliwa 5 billion kugawa. Youth wenye waliqualify Garissa wamepata, youth wenye waliqualify Kilifi wamepata, youth wenye waliqualify Nairobi wamepata. So people of Sogre, huyu analia, mimi dada yangu wako hiyo Germany ana kama alianguka mtihani ya Germany, asiseme watu wa wako Germany. Iko labor force ya Kenya Germany sahi stands at more than 300,000 Kenya.
Okay.
But this person has called me and again, let me respond to that.
No, just relax, relax. Everyone will talk.
Yeah.
Let him finish. In a summary.
Nikimaliza, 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 nikimaliza.
Let him finish that.
There are 100, as we speak today, more than 100 registered political party. If my brother ako na alternative, ako na better idea, hakuna kitu inazuia yeye na hii group yake walist kama kuregister chama ni process, iko kulist chama ile kuwa register na hao wause hiyo chama yao, Wause hiyo chama
Hold it there.
Bana, just respond
yao,
Hold it there, Ochieng.
me
Senior, senior, I just want to challenge you by saying this.
wause yes, yes.
Alafu na
You are looking for the solution. And to create solution, to create problems, tunataka suluhu.
Solution, solution.
Huu umetumia hapa, nimekuwa tukisema Ruto ametumia 5 billion.
chukua mic jamaa Ochieng.
Those 5 billion anagawa akipea mtu 22,000 shillings.
Wacha wamalize alafu ndio.
That's not the solution. The solution come is hiyo 5 billion ukichukua 2 billion ama 3 billion uweke within Nairobi County No, sikiza, hiyo that 5 billion, that 5 billion just divide it into two.
30 seconds and I will not talk again. Akimaliza, akimaliza, and then I will leave.
Chukua 2.5 billion ujenga hapa factory hapa within Nairobi County. You then imeemploy watu mayouths wangapi? Unasikia? Unajua imeemploy youths wangapi?
No.
Then you cannot just say
I will not, I only need 20 seconds, then I hand over this.
you can just stand up and say it at 22,000 wanasema vijana kama wanapoteza.
Please. Wacha amalize.
That's not solution.
Look the camera.
Talk to the camera.
Unapata kama saizi tuna import toothpick, tuna import toothpick.
Wewe don't interrupt. Wacha amalize.
Then unasema una empower mavijana wasaidie.
Wacha amalize. Wacha amalize. Wacha Why,
How? They don't have an idea. They don't have an idea for the business.
Wacha tumuulize swali.
They
Ah, why?
Okay.
don't have an idea for the business.
Okay.
So stop misleading Kenyans.
Oh, I've had it. 20 seconds, I will not talk again.
Sawa, sawa.
Eh?
Mimi pia kusema
Mimi nataka kuonesha ile kitu 20,000 inaweza sema I'm on the floor now.
Bana, let me just
Then I hand over. For the record, wenye wako hapa, wenye wananisikiza kwa I want to tell you what 20,000 can do. Unaona hii troli ya mayai, hii troli ya mayai, mwenye yako na troli ya mayai anatengeneza 3,000 kila siku. Kutengeneza troli ya mayai kuiassemble is 8,000.
10,000 Ochieng.
Eh? Eh?
Yes.
Ah, wananisikia?
Hii trolley ingine ya mzigo
Per day. Trolley can make 8,000 per day.
trolley per day, Trolley hii mwenye mayai wanatengeneza minimum between 3 1 to 3000 na kuinunua ni elfu na Wewe umepewa 20,000.
Iko. Naambiwa watu 8. Na kastoki ya ngiri 3.
Na hii stock ya mayai tray mbili. Hii 20,000, wacha troli ya mayai. Troli hii ingine ya kubeba mzigo ni 7,000. Unaweza sasa ndio tunawaambia wakuwe na information
Hiyo hujakuwa empowered.
Sawa, sawa, sawa.
kabla wapinge vitu kama
Okay, let him take it on.
Hao watu ambao wapelekwe class kwanza ndio wakuje waongee hapa.
Okay, I am Samuel na ningependa kupiga youth,
Wewe kama ukuli
Haya, haya, wacha ongee, wacha ongee, wacha ongee.
Wacha
mimi nataka kupiga youth challenge.
Wacha ongee, wacha ongee, wacha ongee.
Huyu ndugu yetu ameongea enzi ya Moi.
Order, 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 order,
Moi alikuja na youth empowerment scheme. Ilikuwa unaulizwa,
Kona light hapo niweke.
order,
"What have you invented? What have you invented?" Na Moi alikuja through the jua kali industry.
order, order,
Yes.
Na wale watu walikuwa wameinvent vitu mpya, Moi
order, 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 order,
Wacha.
supported them. Na tukaona walienda mahali.
order, order.
Youth wa saa hii kwanza, hawa ambao wako shule washatuonyesha pesa yao ni ya sherehe. Wameanza na hii pesa ya HELB ambayo wanapewa.
Tunamalizia, tunamalizia.
Mtu amekuja with just a nail project because it's a nail project. Leo anataka pesa na pesa, hata ukimuuliza haendi kufanya biashara, yeye anauliza hii pesa itaingia saa ngapi twende sherehe.
Apeleke girlfriend.
Then asubuhi ni wale asubuhi wanatoka kwa vilabu.
Kidogo.
"Oh mam, unajua simu ilipotea," na simu wako nayo. Ati hata nimereplace line napiga na simu ya my friend kwa sababu wanajua kile alifanyia. Now they are trying to source their parents' money to pay the debt. Na hao ndio wale watu tuko nao saa hii. Youth wamepoteza kitu inaitwa accountability ndani ya maisha yao, na ndio unaona saa yote wanataka vitu vya bure, and now they are still claiming, "Oh, hii pesa hatupati."
Okay.
Hata hii pesa ukiwauliza wanataka kufanyia nini, they will tell you watakupea very, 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 very funny, funny project, and that is why
Hizo pesa hakuna.
Kwako hakuna.
si ati pesa hakuna, pesa iko.
Kwako hakuna pesa, iko pesa.
Semeni ile kitu mko nayo ni miradi fake ambayo inafanya mnyimwe pesa na serikali.
Okay, ngoja tu kidogo, huyu amalize.
The other thing, wacha niongee ile kitu ingine about the political stand ya Wakenya. Ile kitu nayo unapata Wakenya nao, maana tunapotea mwelekeo ni kitu moja. We are there to support our government because either the leader comes from my tribe or else there's something that I'm siphoning that government.
Yeah.
Wakenya tukiendelea kukaa hivyo, tutaendelea kuingia kwa mto na huko ndiko tumeelekea na maji yanakuja kutubeba.
Hold it there.
Today we have the tumesema we have the new world order ambayo inatumika kupanga dunia, and we also have the radiant revolution that is already in the system. Na watu wasipojua kubalance hayo mambo wawili, Kenyans tutakuwa kwa shida in the next few years to come.
Correct.
Okay.
Bana,
Thank you.
Ah,
bana.
Haya.
dakika moja, wacha huyu amalize. Alafu ngoja kidogo nibadilishe betri isikumalize katikati.
Wadwa ng'eyo ga gik ma what do you have, you guys, you youth, because Nyota is an entrepreneurship. If you don't have any knowledge on entrepreneurship, usilete mambo yako ya football kwa mambo ya entrepreneurship.
Now, mimi ningependa kuadvise Mr. President pamoja na watu yake. Niwaambie, according to the scientific theory, mtu huwa ama vitu huwa zina evolve. Wale vijana walikuwa wakati wa Moi, si wale vijana wako sasa. The mind imegrow and they are very sharp. So ukikudanganya na kitu leo, we have facts on our fingertips. Sisi tunaweza tambua hii ni uongo na hii ni ukweli. Kama hiyo mambo ya Nyota Fund imekuwa ni uongo mtupu, mpaka unatumia fare yako kwenda sijui mahali fulani, unatumia pesa yako ya lunch.
Kwa nini unasema Nyota ni uongo mtupu? Yet watu wamepata pesa.
Wale watu wanapata pesa and mi hata I was in those meetings, ni wale watu wako stage managed, wale watu wataongea pale mbele ya president, au ndio wanawekewa hiyo pesa. Nyinyi wengine mnatumiwa ka message ka kuambia ya ati your request has been confirmed, you receive a notification message, na hiyo message itairudi kutoka January mpaka saa hii, hiyo message ijairudi.
So uli apply January na message hujaona message yote ya Nyota.
Eh, sijaona na niliambiwa nimequalify. Kwanza ile kitu mbaya ni kuniambia ati You have qualified for business support.
Ama saa zingine umepita pita miaka kwa sababu ilikuwa unataka 29 and below.
No, me I'm very young, 25 years.
Wow.
Eh? Tulisema between 18 to 35 To 29.
To 29. Yeah.
Me I'm 25 years. Na wakaniambia I have qualified. In fact, in my ward, Rocho ward, I was number 6 pale kwa kuregister. Ni watu watano tu walikuwa mbele yangu. Kama ni wao watu 70, maximum ya watu 70. Si inamaanisha mimi already nilikuwa kwa hiyo kategoria ya watu 70, lakini mimi sijaipata hiyo nyota. So hawache kutudanganya na hii kipindi wanafanya hapa serikali hapa pale pale. Let them be clear to us, na kama ni pesa inapeana, tunapeana wote, si kudanganya watu na kufanya campaign mingi na kuchezea Wakenya mchezo.
Okay.
Yeah.
Soja.
The receiving something is an act.
Weka mic kwanza, weka mic, mic yako inaonekana kama
It is an act. Meaning that there must be that commodity you are receiving and you action of taking it. And there's only three ways that someone can receive money. Number one, you can be written a check. Then number two, maybe someone can send you a M-Pesa. For if someone has sent for you a M-Pesa or someone has given you money, is there any explanation that you need to give out? At oh, we did this, we did that.
Unajaribu kuongelea about ile iTax Ruto alipea watu, hiyo tax exemption of that of the people who are earning below 30,000.
Yeah, yes. So
So nakataa hiyo haiwezi saidia watu ama unasema?
how can that help? Because okay, we as youth, we are not against empowering. Actually, there's something that can help us is that empowering. But if what about if you're saying that you're giving us money, then that money does not help. Because the other people are talking about how Moi was empowering people through the coming together and giving out around. And that one was an act where people were just given money and you pass your way. But why is this not that this one of 30 tax and Nyota, it require more explanation. But even if it was to be given people in ward, it is the president to work in every ward to give out the money. And right now we have people, there's revolt, there's MC who can give out those money. Why was not executed through MCA? And where did this but public participation took place that now we want to give out Nyota Fund? In my parting shot, I'm saying this. Nyota Fund is a fault. 30 tax is a fault. There's nothing like Nyota Fund because last some days back, Kawanjiku MP wa Kiambaa call us there in Gachie at there was youth empowerment. Each and every youth to go and give money. Actually, we were to be given motorbikes and other things that to empower us. When we got there, there was only some piki piki that was parked. But the people who came and took, we were not empowered.
So you are not empowered.
The things that Kawanjiku and Ruto gave us was only 500. So if you give us can 500 even buy us, can buy even can even not cannot even give you a fare where you are we have come from. So mimi I want to tell President William Ruto, sisi kama vijana umetudanganya, tumekusamea mara ya pili, mara ya tatu, but hii ya Nyota Fund yenye umetudanganya hadi tunachukua time yetu. The other time ulitudanganya at we apply the job. We even bought this thing that people use to work for foreign countries called passport.
Passport.
Actually, we bought passport and walitudanganya hadi tukatumia 12,000. Mimi that 12,000 was enable me to stay.
Uli apply passport na uja travel ama ulidanganywa kiasi gani?
Tulidanganywa, hakuna. Mimi nimebaki na passport na hiyo karatasi yenye nilipewa.
Hukuenda kufanya registration ukaenda pale ulikuwa unaishi Germany.
Hakuna mtu mwenye alitupea, hata watu wote wenye tulifanya nao interview, hakuna mtu mmoja. Sasa
Na watu wana enjoy, watu wako nje.
Hakuna mtu mwenye alienda kwa sababu kama tulifanya interview watu tatu na among us tulichange our numbers, na hata saa hii bado we are communicating, hakuna hata mtu mmoja mwenye alienda.
Okay, okay,
Hao wenye walienda walienda kutoka wapi?
okay. Let's hear from our brother also.
All I would like to tell our president is this evening, if you want this country to grow economically, there are several things that you have to do to our own country. Propaganda has become a norm, a tradition
Kuna moja yule jamaa ako nayo sasa.
to manipulate others who have good idea to push our government.
Kwa kijana ameenda hapo.
So President Ruto, ningependa kukuambia hivi, we have the agricultural sector.
Kwa kijana alikuwa hapa. Ako na mic yangu nyingine.
Kenya bado tuko na shida ya chakula.
Ndio yule. Sijui hajatoa hiyo mic.
Nimeenda.
Eh, ako nayo mic.
Ombi langu kama mwananchi ambaye ninajua kazi ya ukulima, ningekuomba as our president, all agricultural inputs zikuje zikiwa tax free, ili watu waweze kupata low production cost, watu waweze kujikimu wao wenyewe. Then from there to come with a way of managing finances vyema kiserikali. Lots and lots of money inapotelea in the political arena, money that can help us in the field of free education and free health. Ile mambo mwananchi ambao najua they are the most critical for a common mwananchi. Then from there we get to the field of industrialization. We want industrial parks dispersed all over the country. Hii mambo ya kutokanga hapa we umeenda nchi ya nje, rather than coming with new investors and placing them in our country, ili tuweze kutengeneza kazi kwa vijana ambao wanalia kila uchao. We want to hear Kenya exporting Kenyan made goods. Si ati kila kitu ni importation, importation kutoka asubuhi mpaka jioni. All in the name that I don't know we are earning revenue. Why can't we also export things from here to other countries? And we only need to bring in strong investors. Set good agendas on controlling them. Sasa shida ambayo Kenya tuko nayo is that when new investors come, when it comes to land, somebody goes and buys land. That is where they want these people to come and invest because they are of their own hunger. Sasa hata ukuwe na pesa ngapi, Mr. Ruto, I want to tell you one thing. As our president, no matter how rich you are, and those people who are siphoning Kenyan people's money, money will never buy life. Siku ya kifo ikifika kuenda ni lazima uende. So can you try and plan a new way of controlling finance? The other problem we have is the law enforcement team, that is the police. Hawa ndio wale watu mmezoea kutumikia, wale watu wanapigania haki, ambapo pale tunaona serikali inaenda mrama, unapata the law enforcement team inatumika kuja kudhulumu wananchi. Askari, tafadhali nawaomba, sisi hatuna chuki na nyinyi, and nobody hates you because you are our brother. Lakini mtu ambaye anakuja kukuonyesha unaweza tumika vibaya ili uende udhulumu mtu kwa sababu wanatetea haki za mwananchi, arrest that person immediately, naweka yeye ndani na mseme fulani alikuja katika kituo ya polisi na akapanga hivi na hivi na hivi. That person is already committing crime. Sasa how comes sasa unasikia Gachagua alienda kupigwa and it was planned in presence of police officers? Why could you have arrested those culprits before that happened? We unatumika kama choo na mwanasiasa, then by the last minute ushaenda umefanya hiyo crime, umekuja umeshikwa, umewekwa ndani jela, utaenda peke yako in the name that sijui unataka utambulike, uonyeshe sisi ni kina nani. Then from there tunaenda to the judicial team. Hawa ndio wale watu ambao wamefanya kitu inaitwa corruption ya accumulate. Unapata mtu ameshikwa, ameiba pesa ya umma, amepelekwa kotini, lakini dakika ya mwisho ushahidi unakosa. Shida iko wapi?
That is the law enforcement team, hamleti ushahidi wa kutosha. Na judiciary mchezo wa mlango ya nyuma. Tumekuwa kwa hizi court, we know the way courts are doing. Na kama Kenya mnataka corruption come to an end, can we start from a good game from the law enforcement team all the way to the judiciary? Tunataka watu waende ndani na wafungwe, si ati mnyonge ndio ati unapata mnyonge ndio anawekwa ndani, lakini tajiri sasa juzi wametupelekea Waititu ndani kidogo tu kutuonyesha ati wanafunga na wa people who are seeing millions of money. Where is Waiguru? Where is the governor of Kirinyaga? Na alibeba pesa yote ya NYS, na tunajua hivyo, na si siri. I don't care. Mimi hata kama mtakuja kuweza kututumia those fools to come and because we are doing talk the truth. Sasa how come someone comes anapewa nafasi kwa serikali, unaiba pesa ya mwananchi, then wananchi hata wa Kenya hata nyinyi you are going wrong. Somebody who stole people's money, the next minute they become a hero, anaenda anachaguliwa kwao na anacelebratiwa na watu yao. Kenyans, where are we heading? We must change. Na nimesema Kenyans, watch out. Wakati wewe unasimama na msimamo wa kisiasa, chagua kiongozi ambaye anaweza kukusaidia, sio yule kiongozi ametoka kabila lako ama kwa sababu wewe unapewa kitu. The other thing, can Kenyans stand and be activists of in all fields? Si ati wewe unakuja unatetea watu leo, ukiitwa pahali State House, sijui umeitwa na gavana wako, sijui umeitwa na MP wako, kwa sababu ulikuwa unamkosoa. Wewe ukidungwa kakitu, ukipigwa ngumi ya tumbo, you shut down, you shut your mouth and start supporting them. Sasa hii uozo itaisha lini? Even though we normally say that from God's power, the second power on earth is power of the coin. Of the coin. Can we be guided by justice? There is no virtue that is so good and better than justice. Wakenya, tafadhalini, huu ni uchaguzi tunaelekea wa 2027. Can we try and get our right choices? Wacha kwenda kuchagua chama, chama hakuna mahali na kupeleka. What you forget, saa hii hata tulianza kuchagua vyama, tulianza na KANU ilikuanga, tukakuja sijui NARC, tukakuja sijui PNU, tukajua kaa sijui TNA, tukaingia Jubilee, sijui saa hii tuko na UDA. Vyama vimekaa vikibadilika kila uchao. Sasa wewe unaenda kuchagua chama ama kiongozi ambaye anafaa. Wewe enda pale kwa ballot, chagua mtu kwa sababu unajua this person has the ability to serve the people of Kenya. Not that unachagua mtu kwa sababu ako pale, huyu mtu ni wetu, huyu mtu anatoanga kakitu. No, we must try and come up but, with a way of selecting the right choices, not selecting people just because, oh, they come from a certain family, or they come from a tribe, or they are rich, or they are what. That's all I can tell Kenyans. Thank you.